Na balozi wa Uholanzi nchini Ole Thonke amezindua rasmi mradi wa maji utakaosaidia kusafishwa kwa maji ya chumvi kwa matumizi ya wakazi. Mradi huu unatarajiwa kuwanufaisha zaidi ya wakazi 1,000 wa eneo la Kizingitini. Rahma Rashid ameandaa taarifa hiyo kutoka Lamu.
Kutokana na changamoto za ukosefu wa maji unaoshuhudiwa maeneo mengi ya kaunti ya Lamu, hususan maeneo ya visiwani Lamu, kwani wenyeji maeneo haya hutegemea maji ya mvua na inapokosa kunyesha ukame wa maji hushuhudiwa. Serikali ya Denmark imewekeza zaidi ya shilingi milioni 200 ili kutatua tatizo hili la maji kwa kuweka miradi mbalimbali ya maji maeneo ya Lamu. Tuweza tu kuungana nao balozi wa Denmark Ole Thonke pamoja na naibu katika wizara ya maji Dr. Andrew, pengine kutuelezea miradi hii ya maji ambayo inaendelea kuwekezwa Lamu na pengine ina manufaa gani kwa jamii.
I heard before you had to carry your big cans of water every single day to your house to make sure you had fresh water in the house. And now, thanks to this new system, you actually have a pipe and you can just turn it on and you have water directly in your house. That's also why we will put in extra funds for a continuation of the work that we do here.
Maji ni ya muhimu sana. Maji ni uhai. Maji ni ya muhimu, na ile wazungu wanaitwa it is an enabler to all the things that we need to do. Whether you want to do health, whether you want to do industry, whether you want to do farming, you cannot do anything without water. As a matter of fact, as we are talking now, they have put in Lamu County almost 232 million shillings, running about 29 projects and water projects and 8 water resource projects. So it's no mean feat. And together with the Water Sector Trust Fund, which is running about 109 projects within Lamu County, they've already spent almost 356 million.
Ambassador, we are very grateful for the support you've given to this program. We understand that it is a sacrifice that the people of your country made. The taxes you collected, and you donated some to us. As you can see, people needed that support. And the money has been put to good use. I think you can send back a message back home that we respected the taxes that the people of Denmark donated, and we put it to good use.
Na ni kama tulivyoweza kusikia kauli hizi, na kulingana na naibu waziri katika wizara ya maji Dr. Andrew ni kwamba serikali ya Denmark ina mpango zaidi kushirikiana na serikali ya kaunti ya Lamu pamoja na taifa zima kwa jumla kutatua ama kuwekeza zaidi kwenye masuala ya maji, ikizingatiwa kaunti ya Lamu changamoto za maji bado zinaendelea kushuhudiwa kwa kiwango kikubwa. Nikiripotia kutoka Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.